His news desk can now go straight to top story this hour. In Kiambu County, public reactions continue to flow following President William Ruto's special State of the Nation address delivered yesterday, with Kenyans expressing differing views of the commitments and priorities as outlined by the head of state. Our field reporter Kimako Shege is on the ground and now we listen to this piece.
The president, let him be honest with himself, because he said nothing. The crisis we are facing today, what we are facing today, is not about the Vision 2030. We have a clear vision, the problem we have, and he should show first about corruption, about the corruption of like health, education, and others. That's the things we should expect him that he should talk about and speak about.
Tarajia labda mambo na kabineti yake aifanye reshuffle na sana sana mambo ya cabinet.
Yeye kuna mambo alitaja mawili matatu, lakini hakuguza mambo yenye tulikuwa tunatarajia, kwa sababu mi kuanza kuniambia mambo ya 2063 sijui 2060 na hata 2030 yenyewe hatujaguza. Mi naonelea hapo hapo ametupeleka mbali sana. Anafaa kwanza ashughulikie mambo yenye yanasumbua mwananchi kwa wakati huu, kwa sababu mashida ni mingi hii Kenya, na tumeng'ang'ana tumeng'ang'ana, lakini yeye mambo anafanya venye anataka.
Former Chief Justice and 2027 presidential aspirant David Maraga has criticized